India imeendelea kuandikisha idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya corona huku zaidi ya watu 400,000 zaidi wakiambukizwa leo hii pekee. Na huku hali ikiendelea kuwa mbaya nchini humo, baadhi ya wanafunzi wamelazimika kusalia vyuoni chini ya ulinzi mkali. Mmoja wa wanafunzi hawa ni Isaac Ongomba kutoka humu nchini ambaye alizungumza na mwenzangu Nimrod Taabu.
Isaac Ongomba ni mwanafunzi wa pekee kutoka Kenya katika chuo hiki cha sayansi na kilimo cha Dharwad kilichoko jijini Karnataka, kusini mwa India. Ni jiji ambalo lina watu milioni 64 na tayari watu milioni 1.9 wameambukizwa virusi vya corona. Maambukizi yanayoshuhudiwa sasa yamesababisha chuo kufungwa.
Tarehe I think 11th February 2021 ndipo sasa cases zikaanza kuongezeka hata within the university, pia within unapata like kuna wale wanafunzi ambao walikuwa infected na kuna pia walimu ambao pia walikuwa infected, so ikalazimu shule kufungwa.
Isaac amesalia chuoni na wanafunzi wengine 9 kutoka barani Afrika, wengine 30 wanatoka Afghanistan. Wanafunzi ambao ni wananchi wa India walitakiwa kusalia nyumbani na kuhudhuria masomo mtandaoni.
Niko peke yangu kama Mkenya, lakini pia kuna wale international students wengine, kuna wale wa Zambia, kuna Botswana, kuna Ghana.
Je, wanapata vipi vyakula na bidhaa nyingine wanazohitaji?
Iwapo unataka kitu chochote, shule huwa ina organize kama ni gari inakuja inawachukua, mnaenda shopping alafu mnarudi, lakini mnaenda shopping katika ule wakati ambao ile serikali imekubali kusema kama kuanzia saa 1 hivi hadi saa 4 mchana.
Kila siku Isaac anaona taswira ya hospitali kujaa na kukosekana kwa hewa ya oksijeni pamoja na kuchomwa kwa maiti za walioangamia.
Nakumbuka kuna wakati ambapo wale wanafunzi walilazimisha kuwa na mkutano na hostel warden na pia university management ile kuhakikisha kwamba sisi kama wanafunzi international students wale foreigners tutapewa maximum protection kama ni safety from hizo infection, kuhakikisha kwamba hamna mtu yote ambaye ataingia katika ile international hostel ambaye ni wa nje.
Mwanafunzi huyu anasema chuo chake hakina sehemu ya kutenga wagonjwa wa corona, na iwapo kwa bahati mbaya mmoja ataambukizwa, atalazimika kupelekwa hospitalini na hilo linamtia hofu.
We don't have any isolation center within the university. Like it's norm, like the university is actually situated within, it's actually within a city, so which means there are so many hospitals around. So whenever we get sick or any student gets sick, they are normally transferred to SDM hospital, which is located close to the university.
Anasema familia yake imewasiliana naye mara kwa mara, lakini anatazamia kurejea nchini baada ya mwezi Juni, kwani amekamilisha masomo yake. Nimrod Taabu, Runinga ya Citizen.